Mtazamaji, na sasa tuangalie vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku ya leo. Moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele nasema kwamba Askofu Gwajima ajipalia makaa, wanasheria wasema ukaidi wake hautamsaidia kisheria, ajiweka hatarini kupekuliwa kwa nguvu asiposikia, utajiri wa mweka pabaya kukabiliwa na makosa mazito. Na vilevile abiria wataabika na mgomo wa madereva, wengi washinda wakesha na kuamkia barabarani, wengine wapoteza mizigo, walala vituo vya mabasi. Mitambo ya kukodi ya Symbion yaondolewa. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele, mtoto afufuka kitatanishi da, alifariki Agosti mwaka jana akazikwa da, arudishwa akiwa hai akitokea Dodoma. Majirani waliomzika washikwa na butwa. Mwenyekiti mahututi baada ya kukatwa nyeti. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele, asilimia 90 bai wajisaidia porini, mitandao isitumike kukashifu, wasema Balozi Seif. Ujenzi jumba la treni upo pale pale, na mipaka yachelewesha ukataji wa majimbo yasema ZEC. Gazeti la Majira Jumapili lasema Bulembo alipuka uraisi wa mfukoni, awaonya wanachama wa CCM waache ushabiki, awataka wasubiri chama kiteue mgombea, azungumzia shida iliyopo kwenye chama. Iringa yalipuka kwa vurugu, mabomu yapigwa. Mimi ni mbunge wa mfano, asema Zitto. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, Al-Shababu yazua balaa, na hapa inaonyesha baadhi ya wanajeshi wa Kenya wakiwa katika uwanja wa vita nchini Somalia dhidi ya Al-Shabab. Na viongozi wa dini wataka tatizo la ajira litatuliwe. Chikawe ataka muda aidi kulizungumzia kesho. Hofu kanisa la Gwajima kufutwa. Gazeti la Mzalendo, agizo la Kinana la tekelezwa. Hatimaye soko la kati Moshi lafunguliwa kwa wananchi. CCM Iringa mambo si shwari. Vilio simanzi ofisini kwa DC. Wanakijiji zaidi ya 300 wapinga kifungo cha miaka 75 kwa kiongozi wao. Walikuwa ni vinara katika kupinga uporaji wa mashamba na ardhi yao. Yadaiwa chanzo ni mapambano na mwekezaji aliyefutiwa hati na rais. Gazeti la Jambo Leo, mchungaji Mtikila ataka majaji jumuiya ya madola, hofu ya ugaidi, serikali ngangari, waziri asema watalinda taifa na wananchi hadi tone la mwisho. Na hapa ni picha inayomuonyesha IGP Ernest Mangu. Kagame asema tupo tayari kwa lolote. Zitto atia kiwewe CCM na Ukawa, aanza ziara mikoani kuitambulisha ACT Wazalendo. Mtazamaji, sasa tuangalie magazeti ya lugha ya Kiingereza. Naanza na gazeti la The Guardian, nasema kwamba kutokana na kuzidiwa kwa bajeti na ukusanyaji hafifu wa mapato yapelekea miradi kadhaa ya maendeleo kutotekelezwa kwa mwaka wa fedha. Na vile vile ni kwa nini vijana wamekuwa wakijiunga na vikundi vya kigaidi? Hii ni mfumo wa swali ambapo watu mbalimbali, viongozi wa siasa wametoa maoni yao. Gazeti la Sunday News nasema kwamba TANESCO waahidi kutoa huduma bora, na kutokana na kubadilika kwa mtindo wa kimaisha kwalazimisha bidhaa za vyakula kuwekewa nembo, na serikali yaja na mkakati wa kuwalinda madereva wa masafa marefu. Mtazamaji, sasa tugeuzie kurasa za burudani na michezo. Tuanza na gazeti hili la Sunday News nalo linasema kwamba Azam yashikwa na Mtibwa Sugar yatoka sare 1-1. Mashindano ya mchezo wa taifa wa basketball kwa wanawake kuanza leo, na meneja wa Shepolopolo afagilia kiwango cha timu ya taifa ya Twiga Stars. Gazeti la The Guardian ukurasa wa michezo nasema kwamba Yanga ya wakaribisha Mbeya City leo katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam. Mashindano ya mchezo wa taifa wa basketball kwa wanawake kuanza leo. Maandalizi kwa timu ya taifa Twiga Stars kushiriki mashindano ya All African Games kwa mwaka huu yanahitaji kuungwa mkono, asema kocha mkuu Rogashan Kaijage. Gazeti la Jambo Leo ukurasa wa michezo nasema Mtibwa ya ibania Azam, Yanga yaishukia City, wakongwe Barcelona wailaza Tanzania, Simba SC yaichapa Toto 3-0. Gazeti la Mzalendo nasema Yanga Mbeya City kisasi na waleteni. Nasema Manchester United leo itakuwa mwenyeji wa majirani zao Manchester City kwenye uwanja wa Old Trafford. Mchezo huo wa kukata na shoka unatarajiwa kuwa na msisimko wa aina yake. Gazeti la Tanzania Daima nasema kwamba Mbeya City kuimudu Yanga leo, hilo ni swali. Continue Ngasa Tegete wako fiti Plajim kuamua hatima yao kikosini. Gazeti la Majira nasema kwamba Azam yajiweka rehan, Julio afufuka, Yanga Mbeya City mwisho wa fitna, Simba yairarua Toto African. Zanzibar Leo michezo, Balozi aipa tano Barcelona, Malindi Kipanga wa zaua ligi kuu, Mayanga aitwa kuinusuru Mtibwa. Gazeti la Nipashe nasema Yanga yahitaji tatu kufuzu CAF, Van Gaal au fia Villa kuliko Man City. Habari Leo ukurasa wa michezo nasema Azam yajiweka pabaya, Kaijage aikingia kifua Twiga Stars, Manchester hakulaliki leo, na vilevile Yanga wasubiri karamu nyingine. Na mtazamaji, sasa tuangalie magazeti ya burudani na michezo. Naanza na gazeti la Star Sports nasema kwamba Okwi azua utata Etoile du Sahel, Yanga SC bingwa huu hapa ni baada ya Azam kushikwa. Maradona amfananisha Van Gaal na shetani. Kurasa za nyuma za gazeti linasema kwamba ni dharau, Van Gaal asema bora Villa kuliko Man City. Gazeti la The Sports nasema Simba yamtuliza beki Kisiki kiaina, na vilevile Mayanga arejeshwa Mtibwa Sugar, Mourinho akataa ubingwa APL. Kurasa nyuma gazeti linasema kwamba kisasi Trafford, Louis van Gaal amewawashia moto mashabiki kuelekea pambano la Manchester Derby kwa kusisitiza alikuwa na wasiwasi zaidi kuikabili Aston Villa kuliko mahasimu wao wa mji Manchester City. Gazeti la Sports Leo nasema Watunisia kuishuhudia Yanga Taifa Leo, Simba waishika pabaya Azam, Yanga yakaa patamu mbio za ubingwa. Na inasema kwamba Villa yaizima Tottenham. Gazeti la Sports Starehe ndo tunahitimisha nalo nasema kwamba Mbeya City leo ni hatari. Ni tarehe ngapi? Hilo ni swali Yanga inauliza. Plajim kikosi kimekamilika na kina hasira vibaya.